Sisi katika imani yetu ya dini ya Kiislamu, dini ya Kikristo, dini ya Kiyahudi, hizi dini zote hazikubali zina. Lakini culture za Kiwestern, zina imekuwa ni kitu si cha kukatazwa, ni kawaida.
Right.
Bali kuna baadhi za nchi ambapo kwamba hata akimkuta msichana wake amekulia hana boyfriend, wanampeleka kwa daktari wa saikolojia, huyu ana shida gani? Yani imefika hapo. Kwa hiyo kuna vitu vya maadini, vitu vya asli katika Uislamu na imani za dini nyingine, kuwa suala la zina halikubaliki, na kuleta mtoto wa nje ya ndoa inasababishwa na hili suala la zina. Kwa hiyo there is a main core ya kuleta hizi shida ambapo kwamba lazima ifungwe. Ndio maana sheria yetu ya Kiislamu haikusema kamwe usizini, la usikurubie, usikurubie, kwa sababu ukisha kukurubia zina utazini, ukisha kuzini kwaweza kuja mtoto, kwaweza kusije mtoto.
طيب.
Kwa hiyo hili lazima judge anapokuwa yuangalia sheria ya Waislamu na yeye si Muislamu, au hata kama ni Muislamu yuangalia sheria za Kiislamu, lazima kwenye akili yake ije hili swala la spiritual ambalo kwamba lilitaja Sheikh, lachangia katika kulekeza sheria kisawasawa, si masala ya maneno tu yameandikwa.
نعم.
La pili pia lazima liangaliwe katika hikma ya sheria kufanya hivi, kuna kitu cha nasaba. Nasaba katika sheria ni moja katika zile 5 principles ambazo kwamba zinalindwa na Uislamu. Ambao kwamba ya kwanza ni dini. Dini ikianza kuvurugika, sisi tutatoa roho zetu kuprotect dini. Hii ni principle ya muhimu. Nafsi, roho lazima ilindwe. Hata ukimjeruhi mtu, Uislamu utakupunish. Waljuruha qisas. Lazima huu mwili na roho yake iko protected. Akili ni kitu kiko protected, ndio maana haturuhusiwi kulewa, kwa sababu akili hakuna developments, huwezi kucontrol vitu. La nne ni mali, lazima iwe protected. Ndio maana ukiiba unakatwa mkono, hakuna kufanya riba, hakuna kudhulumu. La tano, hishma na nasaba. Hishma na nasaba, watu wawe wana dini, wana akili, wana mali, kisha hakuna kuheshimiana. Watoto uzaliwa ki ovyo ovyo, hakuna nasaba kujulikaniwa, hii family baba ni huyu, mama ni huyu, mtoto ni huyu, mke ni huyu, uncle ni huyu, hakuna hiyo. Hii kwao imepotea Western. Na wajua lazima tuzungumze maneno mengine wazi, ndio anachangia kuleta vurugu katika nchi yetu na katika imani zetu. Kule hivi sasa kuna baadhi za nchi imefika 40% ya watoto mababa hawajulikani. Mababa yani bimaana ile masala ya nasaba imeenda. Sasa yaja kuja hukuna pia masala ya nasaba iende. Na nasaba kwetu ina umuhimu. Umuhimu wake ni kuwa nafaa kumwoa huyu, sifai kumwoa huyu. Huwezi kujua mpaka uwe una nasaba. Huna nasaba utakosea. Lakini madamu mimi nina nasaba, najua huu ni my sister, siwezi kumwoa. Huyu ni my aunt, siwezi kumwoa. Na hivyo, lakini nasaba hakuna, uweza ukaja kushtukizia umemwoa auntie yako. Unaona? Kwa hiyo masala ya hikma na nini, ya kwanza kuna zile alizozitaja Sheikh, kisha tuongezea masala ya kizazi na nasaba. Vile vile huyu mtoto wa nje ya ndoa atakapokuwa yeye pia yuwapata mirathi moja kwa moja, inakuwa ni threat ya kusustain nikah katika community.
Ndio.
Itaenda na maji. Kwa nini mimi niende nikatoe mahari, nialike watu holi, ni magharama, na mimi nina njia tu nitapata mwanamke, tutazaa, tutarithiana, tutaendelea na maisha yetu. Kwa hiyo ni threat katika system ya nikah, ambapo kwamba ni system ina nidhamu nzuri, mpangilio mzuri.
Ndio.
Vile vile kunyimwa, kuna mara nyingine mwanamke Aweza kuwa yeye ni anafanya haya mambo ki-commercial, zina. Nazungumza zina. Unaona? Na aweza kuwa hata hafanyi commercial, ni basi tu yeye ni mtiriri mtiriri, atafuta mwanamume huyu azunguke huku, na aweza kuwa labda yuko kwenye ndoa kamwe. Unaona? Huyu mwanamke lao ataingiliwa saa 2 asubuhi na mwanamume, then saa 3:30 apate mwanamume mwingine, kisha saa 10 apate na mwingine, na usiku apate na mwingine, kisha a break awe ana mimba. Hiyo tayari nasaba tunayoizungumza ishakuwa threatened. Unaona? Sasa kuzuia hili jambo ni kumwambia ukileta mtoto ujue huyu mwanamume sisi hatutamtafuta, harithi harithiwi, nenda. Na huyu mtoto atakayeletwa hata kwenda kutafutiliwa huyu mwanamume kumrithi wala kumrithiwa, lakini ni wewe ambao kwamba uliokubali mimba kama hii ndio ambao kwamba utarithi na utamrithia. So ni sampuli ya kuprotect nikah, ni sampuli ya kuzuia uchafu wa zina katika community. Tuwe tuna mpangilio. Ikiwa sisi kula tuna mpangilio, kwenda kazini kuna mpangilio, kupanda gari kuna mpangilio, kupanda ndege kuna mpangilio, kuzaana baina ya mume na mke ndo hakuna mpangilio, ovyo ovyo tu kidafrau dafrau namna hii. Hii inakuwa ni nidhamu chafu. Ndio hata Mola Subhanahu wa Ta'ala katika Quran alipoharamisha zina akasema wasaa sabila, hiyo ni njia mbaya hiyo, wacheni. Kwa hiyo hatutaweza kuzuia haya mambo ila kwa kufata mpangilio kwa huyu mtoto atakuwa hawezi kurithi wala kurithiwa kwa upande wa baba wala sio upande wa mke.